Ndugu Baraka Shamte. Wote tunafahamu na iko wazi kwa kila mmoja kwamba Baraka Shamte alivamiwa na watu wasiojulikana, akatekwa, akashambuliwa na baadaye kutupwa huko maeneo ya Unguja Ukuu katika kisiwa chetu cha Unguja, Zanzibar. Na baadaye alikimbizwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na sasa ametoka na kurejea nyumbani baada ya kupatiwa matibabu hayo katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Waheshimiwa ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kweli kama Chadema tunalaani, tena tunalaani kwa nguvu zote tukio alilotendewa ndugu Baraka Shamte. Tunalaani kwa sababu sio tu kwamba tukio hilo linatia dosari utulivu, ustaarabu, uungwana wa maisha yetu ya Kizanzibari, lakini hata katika siasa kwenye nchi inayopaswa kuheshimu na kulinda utawala wa sheria na uhuru wa maoni, kitendo kile hakikubaliki. Hakikubaliki hata kidogo. Na sisi kama chama ambacho tunaheshimu misingi ya utawala wa sheria, tunaheshimu uhuru wa watu, tunaheshimu ustawi wa mtu mmoja, familia na taifa, hatuwezi kulifumbia macho jambo hilo bila ya kujali aliyetendewa jambo hilo ni nani, wa kabila gani, yuko wapi, wa itikadi ipi, wa imani ipi. Ni wajibu wetu na tutaendelea kutimiza wajibu huo wa kulinda haki ya kila Mzanzibari bila ya kumwangalia usoni wala bila ya kumwangalia anatoka wapi. Ni wote tunafahamu kwamba huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi na sio kada mdogo, kwa sababu unajua kwenye vyama hivi renki hizo popote ilipo, hata familia kuna baba, kuna mama, kuna watoto. Hata ofisini hapa kuna naibu katibu mkuu, kuna wakurugenzi, kuna wakuu wa idara. Hatufanani. Baraka Shamte sio mwanachama wa kawaida. Kwa level yoyote utakayoweka sio mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo lakini ukada wake wa Chama cha Mapinduzi na namna ambavyo sisi tunakiona na kukichukulia Chama cha Mapinduzi hakitufungi mdomo wala hakitupi unyonge wala nafasi ya kujiuliza mara mbili mbili tukio la aina ile linapomkuta mtu wa Chama cha Mapinduzi kunyamaza. Hapana, tutapiga kelele, tutapiga kelele, tutalaani, tutakemea. Kwa hiyo mbali ya wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi, alichofanyiwa Baraka Shamte tunakipinga kwa nguvu ile ile kama ambayo tungeipinga angefanyiwa mwanachadema au angefanyiwa mtu yoyote asiyekuwa na chama, ilhali ni raia, ana haki ya kulindwa na kulindiwa uhuru wake, haki zake, ikiwemo usalama wake binafsi. Kwa tunalaani sana. Na tunalitaka kwa kweli jeshi la polisi ambalo limeshaahidi kwamba limeanza uchunguzi kwa nafasi ya Baraka Shamte, uchunguzi huu usiwe wa siri. Tunataka uchunguzi huru, wa wazi na wa haraka. Hii mambo ya uchunguzi sasa tusije tukalikuta tunachunguza hili jambo miaka miwili, miaka mitatu. Hapana. Uchunguzi huu lazima uwe huru, wa haki na wa haraka. Kwa nini tunasema hivi? Ili tufike mahali tuwajue hawa watu ni kina nani waliofanya, na tuweze kutengeneza mazingira ya kuzuia. Kwa sababu inashtua ndugu zangu, kama mambo haya yameanza kufanyika mapema hivi, ya kutekana na kuumizana mapema hivi, inawezekana kadiri joto la kisiasa litakavyokuwa linapanda, matukio ya aina haya sasa yakawa mengi zaidi. Na tusingependa tufike huko. Tusingependa tufike huko.
Ndio maana tunataka uchunguzi uhuru, wa wazi na wa haraka ili tuanze kudhibitiana. Lakini pia tuambie wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, pengine hawajazoea zoea mambo haya. Kwa tunapoyalaani mambo haya na tulipokuwa tukiyalaani mambo haya, tulikuwa tunalaani kwa sababu tunajua pengine yamezoeleka kufanyiwa kwa viongozi wa upinzani, sasa yanarudi kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunategemea CCM itaungana na sisi pia kulaani kitendo kile na wao kuishinikiza serikali yao na vyombo vyake kuhakikisha uchunguzi huu uwe huru na wa haki. Pasi na kufanya hivyo, ndugu zangu, hakuna aliye salama. Ukiogopa kusema leo, kesho litakukuta wewe, na wewe hutokuwa na mtu wa kukusemea, kwa sababu na wewe ulichagua kunyamaza na wenzako watachagua kunyamaza. Kwa tuyapinge, tuyapinge, tuyapinge matendo hayo. Lakini pia la pili, tumeona kauli ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, rafiki yangu kaka yangu Charles Hilary, na wao wakilaani na wakiahidi kulichunguza, na kwa kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vyake vya SMZ, kwamba itahakikisha kwamba jambo hili linafahamika. Tunaiomba pia na serikali na kuitaka pia SMZ, tunaamini kauli hiyo sio ya kisiasa. Kauli hiyo sio ya kisiasa, ni kauli ambayo wataisimamia, na kwa kupitia vyombo vyake waliotenda mambo hayo watabainika na hatua stahiki dhidi yao zitachukuliwa na kwa wakati, kwa sababu litakapocheleweshwa hatujui nani atakayefuatia na hatujui litamkuta kwa kiwango gani. Pengine leo Baraka Shamte amenusurika tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, amepona. Tukichelewa hatujui nani atakutwa na kadhia na